Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa majina yangu naitwa William Safari. Mimi ni mwenyeji na mimi nashukuru kujivunia kwa kanisa ya Grace of Healing Center hapa Kumwaviswa. Nikimwona mtumishi Tony na mama yetu na wafurahikia, manake wale kupitia wale ndio niliunganishika hapa. Wakati nilipounganishika na hawa watumishi nilikuwa naugua tumbo. Inasemekana ni mshipa. Wakati time hiyo nilikuwa niko kazini Changamwe, nafanya kazi kule, kazi yetu hizi za mijengo. Sasa nilipofanya ile kazi wiki moja nikarudi, tumbo ikaanza mshipa mshipa mshipa. Kwa kuna kijana hapo mtoto wa kazini yangu kaniambia pale kuna pasta wetu pale, kwa hivyo wewe twende. Sasa nikawa na gairi ya kwa niende, nikasema nitafanyaje? Kafika pale kwa mtumishi Tony, tukajuana, nikamwelezea shida zangu, kaniambia hiyo ni tatizo dogo sana, wewe amini Mungu na hata uende kazini. Kaniombea. Kufika kule kazini ikakuwa hivyo, lakini nashukuru Mungu ile mshipa iliondoka. Alikuja akaniombea na hiyo mshipa ikapotea na ikapotea mpaka leo. Hiyo time nakumbuka vizuri, nilikuwa nimeoa, ndio nimeingia kwa ndoa. Sasa natafuta mtoto alafu hata tumbo nayo ni mshipa imeganda. Sasa hata tutapata vipi mtoto? Sasa kupitia maombi ya pasta na hii madhabahu, pasta aliniambia hiyo ni mambo madogo, shikaneni mikono na mambo yatakuwa sawa tu. Kwa hivyo wewe mshipa wako umepona. Na miujiza ikatokea baada huo muda, nikaona mambo mazuri ikatokea. Nashukuru Mungu mpaka saa hii tukapata mtoto, mpaka yule mtoto ashakuja sana hapa kanisani venye hayuko, lakini akikuja tutamtoa tumuone. Saa hii yule mtoto anatembea, ako sawa. Nashukuru Mungu sana, nimeona miujiza kupitia hii madhabahu. Kwa hivyo wenzangu, ndugu zangu, hapa kuna Mungu na anafanya kazi. Ushuhuda mwingine ni kwamba mimi nilikuwa miliki barua mjengo, nimepitia maisha ya kupandisha mawe juu ya ghorofa, kukorogea mafundi karibu miaka 5. Nafanya hiyo kazi ni ngumu, lakini sasa nafikiria nitafanya nini. Nishasoma mpaka form 4, nikapata grade ya C minus. Lakini sasa hakuna mtu ambaye anaweza nisaidia nikaenda college. Nikang'ang'ana na hiyo maisha, nikakuja Mombasa nikafanya kazi, nikarudi nyumbani, nikaingia mahotelini, sikufanikiwa, nikarudi tena Mtwapa. Sasa hapa nikasema sasa hii umri unaenda, sina ujuzi wowote na chenye nakifanya itabidi ning'ang'ane nijue. Sasa kama sitafanya hii kazi ya mjengo na sasa mimi sina kazi nyingine nitafanya nini? Nikakaa nikafikiria, nikamfuata mtumishi wangu Tony. Nikasema pasta, mimi saa hii mimi nataka nijue ufundi. Pasta akasema hiyo ni mambo madogo sana hiyo. Nenda ukachukue kijiko nje nikuombee. Nikaenda nikachukua kijiko kanuna na mke wangu, tukaenda kwa nyumba ya Pastor Tony. Akashika kijiko na akanishika mkono wangu akaniombea. The following day ilikuwa ni Monday I think. Nikaenda hapo site. Nilipofika pale nikasema nataka mimi ni fundi na sijui fundi kabisa, hata ni kule kuchapa chapa kule kwa sababu nilikuwa nafanya na mafundi. Kaenda hapo akasema sasa wewe leo nakuweka na hawa mafundi ushirikiane hapa. Wakaambiwa wale mafundi wenzangu, huyu ni fundi mzuri sana, huyu anajua kuchapa. Kwa hivyo nyinyi mwekeni hapo katikati. Kawekwa hapo nikafanya siku ya kwanza. Ikapita hiyo siku nikakuwa ni fundi. Kesho yake nikaenda tena nikafanya ikakuwa ufundi. The third day nilipoenda nikapewa, I think the second day ndio nilienda nikapewa kazi ya peke yangu. Akasema sasa huyu jamaa alifanya, leo nataka nimuone ni fundi kweli. Nikafanya ile kazi ikanizingua. Kukatoka mafundi wengine wakanisaidia, hii siku ikapita. Third day nilipofika pale akanizengua zengua. Sasa mimi sijanunua vyombo vya ufundi, nilienda pale nikapata vyombo. Sasa vile vyombo nikapiga mahesabu, huyu jamaa amesema mimi nikorogee fundi. Nikasema sitakorogea fundi tena, mimi ni fundi. Nikatoka na vile vyombo, maana ni vya kampuni. Nikatoka navyo nikaenda Pride in Hotel kule, nikaona kazi pia, nikasema mimi ni fundi. Nikaingia nikafanya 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 ufundi. Nikatoka tena. Hiyo pesa nakumbuka nilitoa fungu la kumi kwa pastor. Nilikuja katoa hapa. Tulikuwa tuko kwenye kanisa ya kwanza pale. Nikatoa. Pastor alisema ile pesa yako utakayopata ilete. Nikapeana. Nakumbuka vizuri sana. Nilipotoka hapo nikarudi kwa kampuni sasa kuna ambako nilikuwa natrainiwa. Nikamwambia pasa mimi narudi kule na mimi fundi. Akasema wewe venye unaenda wewe ni fundi. Nashukuru Mungu miujiza ikatoka, nikakuwa fundi, nikakuwa fundi.
Mpaka yule bosi mwenyewe akasema, sasa huyu tumemtoa kwenye vibarua, huyu sasa hii ni fundi. Ilipoisha sasa, wakati kazi inapungua, mimi nikatolewa nikapelekwa kwa side nyingine, lakini nafanya kazi ya ufundi. Nikatoka huko nikahama sasa kwenye hiyo kampuni, watu wakapunguzwa, mimi nikatoka. Nilipotoka nikasema mimi si kibarua, ni fundi. Mpaka leo saa hii nikitoka ni fundi, ni fundi, ni fundi. So wewe ukiwa unataka kitu usiogope, usiseme eti wewe huwezi, sema wewe ni daktari, utatibu watu hivyo hivyo hata kama. So Mungu ni mwema, nimeona mkono wake. Na hata juzi nilikuwa nasumbuka na kazi, nikampigia simu pasta, akasema wewe unakuja kanisani mara unakosa. Sasa wewe fanya hivi, kuja Sunday tuombe. Tukakuja Sunday, nikakuja nikaombewa, nikaenda. Akasema wale ambao wataingia site watapata kazi. Nikaenda nikapata kazi kweli. Hata hii wiki hii nikafanya, nilikosa siku moja tu, lakini nikafanya ufundi wiki mzima, ikakosa siku moja. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema, na hapa kuna miujiza ya ujuzi. Si lazima tu tulienda shule tukasomea ufundi. Ufundi tuko nao kupitia Yesu Kristo. Udaktari tuko nao hapa. Kila kitu tuko nacho hapa. Si lazima tulienda university ambapo ulisomea nini. Ukitaka udaktari, njoo uombe ufanye udaktari. Utafunga sindano watu. Ni mwema.